Namna nzuri ya kuenjoy maisha ni vile ambavyo tunatakiwa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio pekee ambaye anaweza kutufanya tuamke leo ama tusiamke ni yeye pekee. Ni siku nyingine kimsingi ambayo tunaendelea kukutana kwenye ulimwengu wa burudani nchini Tanzania. Anaitwa Nteze ndio jina langu, ukipenda unaweza ukaniita Tanzania Finest, ni mmoja tu, au sio? Hii ni FLOW EMPIRE ambayo unaendelea kuitazama kwa sasa kupitia SAFANK TV. Leo tuko hapa kupiga story na mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa hip hop nchini Tanzania. Chimbuko analotoka ndilo ambalo limeendelea kutengeneza, lakini pia huwezi kuizungumzia hip hop ya Tanzania bila kuizungumzia familia hii. Huyu anaitwa Don to the Koli, anatoka Choka Mbaya, kwa mtu mzima Professor J Joseph Haule. Na kama unafahamu ukiangalia Choka Mbaya utagundua kwamba kuna Black to the Rhino, lakini pia tuna Mnyamwezi Simple X, lakini tuna washikaji kibao ambao wamefanya mziki mzuri wa hip hop na bado wanaendelea kufanya. So this time around tuna mshikaji ambaye tutapata nafasi ya kupiga na story, lakini kuzungumza vitu vingi kuhusiana na yeye kwa sababu ni mkali, ana midondoko, lakini pia ni mchanaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye engo zote za burudani. Huyo anaitwa Don to the Koli kama jinsi ambavyo nimekufahamisha hapo mwanzo. So FLOW EMPIRE ndio ambao unaendelea kuitazama na SAFANK TV ndio habari ya mjini kwa sasa. Tupate break kidogo, alafu tukirudi nafasi nzuri ya kuja kupiga story na mshikaji na kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Usiondoke. FLOW EMPIRE ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa na SAFANK TV ndio habari ya mjini kama kawa. Kama jinsi ambavyo nimekufahamisha mwanzo kwamba niko na mshikaji ambaye tunapiga na story, lakini pia tutafahamu vitu vingi kuhusiana na yeye. Yuko wapi, alikuwa wapi na sasa hivi yuko wapi, anafanya nini. Hii itakuwa ni time nzuri ya kuweza kuzungumza naye. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Bana, poa kabisa, mambo vipi?
Koli, umekuwa ni mtu ambaye hatujaonana muda mrefu sana. Comment zilikuwa nyingi hapa katikati na nini, bwana Koli yuko wapi? Na leo nafikiri comment zitakuwa nyingi baada ya kukuona kwenye session hii. Tuanzie hapo.
Tupo tunapambania, unajua dunia tena ilivyo, sio? Yeah man. Kwa hiyo tupo bado tunafanya movement kama kawaida. Yeah.
Mtu ambaye unafanya vizuri sana kwenye game ya rap na umejizolea mashabiki wengi sana kadiri ambavyo siku zinakwenda. Mashabiki wako wanataka kujua kuhusiana na wewe. Plani zikoje kwa sasa? Mipango yako ikoje? Lakini pia wategemee vitu gani vizuri kutoka kwako kwa namna ambavyo dunia itakuwa inakwenda?
Plani ni kwamba sasa hivi Don Koli, ukitokea nyuma tulipoishia ni kwamba tuliachia kwa EP yetu ile ya Koli Zombe EP ambayo ilikuwa na ngoma 6, bado ipo katika mitandao yote ya kijamii. Na sasa hivi tuko kwenye plani nyingine za kufanya album sasa, kwa sababu ile EP ilikuwa ni kama extended playlist tu kwa ajili ya kwa utangulizi, ni kama utangulizi tu. Then sasa tunaingia katika mdahala wa kufanya album kabisa. Kwa hiyo niko kwenye process hizo na nisha record baadhi ya ngoma. Yeah, kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula, wakae tayari kwa ujio mpya wa Don Koli ikiwa na album full package, sio?
Huyu anaitwa Fatuma anakaa Buguruni. Anasema yeye japokuwa ni mwanamke lakini anapenda sana muziki wa rap na amekuwa akikufuatilia sana. Anauliza hivi, alifuatilia ngoma inaitwa Usipime, remix ambao ulifanya, baadaye ukaja kufanya ngoma na kina Baghdadi. Amekuwa ni mtu ambaye anakufuatilia kukuona ukichemist na baadhi ya wasanii wakubwa Tanzania. Kwenye EP ambayo umetoka kuizungumza, wategemee kuona msanii yote mkubwa ana join humo ndani ama ni aje?
Oh yeah, kama kawaida nimekuwa ni mtu ambaye nikifanya vitu vya kushirikiana baadhi na wasanii wadogo pamoja na wasanii wakubwa. Kwa hiyo this time around watu wategemee tu mambo makali, wategemee magoma makali, wategemee featuring kubwa. Kama unavyojua ngoma yetu ya mwisho tulifanya masinema, tulifanya na AY. Kwa hiyo kama unavyoelewa AY ni msanii mkubwa sana Tanzania kwenye muziki wetu tangu na tangu, naweza nikasema ni legend. Kwa hiyo kwenye albamu yangu hii wategemee kwamba kutakuwa kuna featuring za wasanii wengi wakubwa na wasanii wengine chipukizi ambao ni wakali sana.
Okay, hao walikuwa ni baadhi ya washikaji kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambao wanaonyesha namna ambavyo wanakufuatilia sana. Turudi kwako. Koli, umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao mnaendelea kuzalisha producers wapya kwenye game. Kuna dogo moja hivi anaitwa KB, ni moja kati ya madogo ambao pia wanafanya vizuri sana, lakini pia tusingemfahamu KB kama ingekuwa sio wewe. Dhamira yako ikoje ama lengo la kuja na product za kuwafahamisha pia kuwaleta kwenye game maproducer wadogo kama hivyo imetokea wapi? Sisi tulikuwa tunaona tu hii na labda inaweza kawa kwa upande wa wasanii peke yao, lakini wewe umesema hapana, ukiachana na kina Bongo Record, ukiachana na kina MJ Record, sio kina Dunga wa kina nani, lakini wewe kama Koli umesema hapana, kuna madogo ambao wanafanya vizuri sana mtaani kwenye engo ya kuproduce, sasa nataka niwatambulishe. Idea yako ilitokea wapi?
Oh, idea yangu ni kwamba kwa sababu pia na mimi pia ni mtu ambaye nimetokea mtaani, ukiachilia Mbali kwamba ni dogo wa wasanii wakubwa Bongo, lakini pia ni dogo ambaye mabrother wenyewe waliniacha kidogo nipambanie, unajua hii sanaa ili kusudi niweze kujua hustle, hii game watu wanaingilia wapi, wanatokea wapi, so unajua kwa sababu unajua ukidekezwa sana, unajua zile unakuwa sometimes game inaweza kaiko tight kwa shindwa ku penetrate na jinsi ambavyo game inakwenda. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimeachwa pia sana na mabrother mtaani sana, nikiwa napambania game kupitia mtaa sana. Kwa hiyo na nimeishi pia na watu mtaani na bado naishi na watu mtaani sana. Kwa hiyo nakuwa naona vipaji vingi ambavyo watu wanavyo mtaa, sema wanakosa nafasi ya kufikishwa sehemu, unajua, lakini vipaji vingi sana, vipaji vya asilia kabisa vya mziki na nini na vitu vingi viko sana mtaani. Kwa hiyo hiyo nikaona ni fursa yangu pia na mimi kwa hiki kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenibless kwa kuwa kwenye familia moja ya wanaharakati wa hip hop, wanamuziki wa hip hop wakongwe. Kwa hiyo nikaona ni na mimi pia ni kusapotia pia kutokea hapo nitoke pia na watu wengine ambao pengine wanahitaji jamii wajue iweze kuwaona. Kwa hiyo ni kama hivyo unavyoona nashirikiana na producers wengine ambao ni wadogo katika ngoma zangu na album na tracks zingine ambazo na record. Yeah, kwa hiyo ni support ambayo naona vipi siwezi kwenda peke yangu, unajua, kwa sababu muziki ulipo unahitaji support, sababu mimi mwenyewe pia bado niko kwenye ukanda wa kusapotiwa na brothers wengine kwenye movements za muziki. Kwa hiyo hata mimi pia bado naendelea kusupport pia watu wengine na nitaendelea kusupport pia producers na MCs wengine wadogo kutoka mtaani. Sio?
Bana, mtazamaji wa Safank TV, leo tuko na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Don to the Coli kutoka Joka Mbaya. Ni damu halisi hii ya kina Professor J kwenye ukanda ule, na amefanya mambo makubwa sana kwenye game ya rap, na leo bado tunaendelea kupiga na story nyingi kama sio zote. So tunapata break kidogo. Hii ni FLOW EMPIRE ambayo bado tunaendelea kuitazama kwa sasa. Anaitwa Nteze, mkuu wa idara kama kawa, ndio jina langu, na iko hapa kwa ajili ya kusimamia kila kitu ambacho unadhani kwako itakuwa inakuletea burudani zaidi. So tunapata break kidogo, alafu tukirudi tutakuja kumwachia story uwanja mpana mshikaji Don to the Coli ili aweze kutosherehesha na kutuonyesha kile ambacho uko nacho kwenye hii leo. Asante sana, usiondoke kwa sababu mazuri mengi bado yanafuata. E bana, FLOW EMPIRE haijawahi kumwacha mtu salama kama ana kipaji cha kurap ama kipaji kingine chochote. Hapa ndiko sehemu ambayo tunakutana kuzungumza vitu vingi zaidi, lakini pia kwa namna ambavyo tunaichukua talent yako na kuitambulisha zaidi kwenye game ya rap kama kawa. Mwanzo nilisema kuhusiana, tukirudi kutoka kwenye break tunamwachia uwanja mshikaji aweze kutuonyesha kile ambacho yuko nacho. Mimi namuelewa sana, ni mshikaji ambaye nimekuwa naye mtaani, ana njaa haijawahi kutokea. Sasa time hii ni ya kwako kuweza kuenjoy ladha halisi za muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania, na leo kwenye set tuko na mtu mzima Don to the Coli, so welcome to the show, enjoy.
Yeah. Yeah. Don Koli. Doze, doze, wauni chonde, chonde, pombe, monde, chunga blosi, gonge, gonge, jua kali, shuka utosini, town isipotee, potee, kijukuu cha mtumba, mwandani zombe, zombe, follow instruction, ukija kwangu piga, ndichi, I don't need the question, that's me, kwani vipi, simamo zote nifanye nipunguze marafiki, no love, siku hizi shikaji wameshakuwa rafiki, ma MC wak na waweka makwapani, ona nyimbo zao, wana copy kina nani, wana rap jinga yani wana vina ndani kina Young, check wanavyokopa Marekani, verse zao wak wala zina maana ndani, huyu Wizi, huyu Pac, huyu Jay-Z fulani, huyu Dax Lili Daki kwenye biti za majani, Joe Beto nami tuone mwanaume nani, superstar kwenu kukwetu hujulikani, Don to the call inebeba kino begani, Johnny kufundisha jinsi ya kupanga mizani, maana uonekani nimekuficha kawali ndani, demwako anachora sura yangu mapajani, maana jenda jua kwenye gebu mkali ndani, mindo mkali mani aka Kajamba nani, metona beba dabani tangu mtoto fulani ajulikani, say word. Yeah, you know what it is. Don to the KOLIOMBI au vipi eh? Yo.
E bana, sasa utanielewa na namna ambavyo muda unazidi kwenda, nafikiri unazidi kunielewa zaidi, kwa sababu ya ambacho umekiona ndicho ambacho nilikwambia toka mwanzo kwamba sehemu vingine pote upate kitu hiki zaidi ya Safank TV. FLOW EMPIRE ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa, na leo tuko na Don to the Coli, mchizi ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya rap, na umetoka kumsikiliza kiduchu tu kwenye session ya kwanza. So tunapata break kidogo, alafu tukirudi kwa mara nyingine tunamwachia tena nafasi ya kutosha ili aweze kutuonyesha zaidi kile ambacho umetuonyesha mwanzo, usio usiondoke, kwa sababu mcheza hawi kiwete, ngoma haihitaji matayo. So tunapata break kidogo and then tunarudi soon.
Asante kwa kuendelea kuwa na sisi kwa sababu Flow Empire ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa. Sasa hivi nafikiri ni session ya pili ambayo kimsingi tuna change beat, alafu tunapata midondoko mingine, ladha nyingine kwa engo nyingine, lakini ni mtu yule yule, au sio? Don to the Coli. Mic ni ya kwako, take your microphone right now, alafu tuonyeshe katika ulimwengu wa pili ukoje zile njaa zako. Let's go now.
Jagana kwa jaga chuka sijaga wadui sependa na nipenda na penda na doa chui leka napokwenda sona kwenda hapa juu tasto kwenda pigwa denda kwenye chumba cha bedui. Hii ni classic classic jamba so ya plastic tega sikio ufute sio pate rapid mathematics na techniques nua download kwenye web kama graphic. Wanajiuliza na wasanii nachotaka mimi wanajiuliza tapata lini ajali kazini sio zetu uswahili kwa nini tumelijali puwe tope kwa pini. Maisha sasa ni mimba kombe la huku tushachoka kuzinga wika kama fela indo bendera ya Simba sona lika huna hela yote sala ya kijinga BDFC ya kunyoa kwa chupa toski kojos cha kutoa kwa supa kigogo bidi mkapozi cha ngoma zina uka sina pose miso mitosi na papa na yuka na kuja nimezuka kingoni zile nazokuja nazokuja peponi na kuja na pepe suka na vibuko lingoni hizi style nazokuta nazikuta peponi right debe debe tuna debedesha debe debe tuna debedesha debe debe tuna debedesha debe debe tuna debedesha. Let's go debe. Yeah, tuna. Let's go, let's go, let's go. Don Koli. You know what it is. Blah, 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 blah. Yo, yo. Tunawa. Turn up the right, turn up the right, turn up the right. Tunawa. Say what, say what, say what, say what? Tunawa. Okay. Turn up the right, turn up the right. Tunawa. Say what, say what, say what, say what? Umenipata mitaani mitaja kati so shwari, watu wanaishi kwa zari, ndo maana nyingi kabali tunalifunga jedwali, tukishapata medali msone shwari cheza pale zile level za chali. Cha msingi ni kufika na jadishi kuchelewa, aliweze kutafuta kwa pende cha kuletewa. Mimi play on the air, the beat nilipotea, long beast kwenye mwanzo tu sasa napotea, napotokea tu pa wana panic na sheni kama sawa naleta unafiki na meza kama bari ya ile matrati, kitu cha moto siweke na plastic, sasa kuepuka sasa kutoka hivi karibuni itabuka mita super duper, sasa kuepuka nipe microphone wale ninapopasuka debe sha tunakesha, tunafanya mpaka kitu mpaka tunakesha, tunapesha kama tunatentesha, tunakesha, tuna debedesha.
Tumedunda blaza, si hatujaja
Let's go debe debe, let's go, let's go, let's go debe tuna debedesha, debe debe tuna let's go, let's go, let's go. You know what it is.
Don't touch this, don't try this.
Yeah, don't to the Koli on me.
Don Koli.
It's a Safank TV au vipi? Kama hivyo sio tuna represent Mwana Lizombe Mikumi stand up. Ananasifu Moscow Kinondoni Golani Sports Daily. Much respect machizo wangu wote sio. Pa.
Okay, kwenye session ya pili imemalizika hivyo na Don to the Coli ndio ambaye ametufungia kwenye session ya pili. Hii ni Flow Empire. Tunapiga na story za mwisho ili tuweze kuangalia plani zake zikoje kuhusiana na amezungumza mwanzo kuhusiana na EP na kila kitu. Koli, umezungumza kuhusiana na EP hapo mwanzo. Uwazi wake ukoje ama bado iko backstage?
EP ndio ambayo iko released, iko kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini EP nilifanya assignment na kampuni fulani, kwa hiyo wao ndio ambao walikuwa wanashughulikia kwenye baadhi ya mambo ya streaming na nini na nini mtandaoni, Audiomack na sehemu nyingine. Lakini hii album yangu nyingine ambayo nitakuja kuifanya baada ya hiyo EP hii nitakuja kuwatangazia tu nadhani, lakini package ya kwanza itaanza katika social network zangu zote, YouTube nini, watapata full package, lakini pia nitatangazia ni namna gani ambavyo wataweza kuipata album yangu kwa urahisi kabisa, ili tuweze kusapotiana na tuendelee kufanya movement za muziki, sio?
Okay, swali la mwisho kwa kumalizia, mtazamo wako ukoje? Zamani wakati muziki wa rap unakuja na muziki mingine ilifanya vizuri sana kwenye engo za makundi. Zamani ulikuwa ukitaja Choka Mbaya, lazima wataje pia watu kama kina Wakali Kwanza, lazima wataje kina East Coast Team, wanaume TMK, ladha zile ambazo tulikuwa tunaenjoy muziki mzuri sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoka kwenye kundi la Choka Mbaya kwa my brother Professor J Joseph Haule. Muziki wa zamani sasa kwenye makundi ukoje? Nini kimepungua, lakini kitu gani ambacho kimeongezeka zaidi yale makundi ya zamani ambayo sasa hivi mengi hayapo, sijui La Familia, sijui na vitu kama hivyo. Nini kimepungua kwenye muziki na nini ambacho kimeongezeka kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi naona, unajua zamani mziki watu walikuwa wanafanya sana, ile ilikuwa ni nature, unajua kipaji watu wanafanya mtaani wenyewe, lakini ni ile kipaji tu ndio kinaweza kuwafikisha sehemu. Lakini sasa hivi unajua mziki umebadilika kidogo, kwa hiyo umekuwa kwenye sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo unakuta sasa makundi mengi hata hayo ambayo walianzisha kwa kipindi cha hapa katikati kidogo yamekuwa yanashindwa kwenda sawa kutokana na kwamba Unajua tena masuala ya management yanakuwa yana mikingano ya vitu vingi. So unajua watu wanasaini mikataba ambayo baadaye watu wanakuja baada mpunga kwanza kuwa mkubwa, sasa watu wanaanza kubadilikiana, unajua. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nakiona kwamba sasa hivi sasa mziki umefikia kwenye sehemu ambayo ni ya uwekezaji sana, ndio maana unaona watu wengi wanakuwa wanashindwa kufanya zile kwenye makundi kama vile zamani, kwa sababu zamani kwa tunaitana for love, unajua, kwa sababu kama mimi nikiangalia brother kama Professor alivyoingia kwenye kundi la HBC ya The Blasters, ni kwamba kundi lilikuwepo kwanza la The Blasters, walikuwa kina Fanani, alikuwa Big Wile, alikuwa Terry, lakini Fanani ndo aliyemuita Professor, unajua, kwenye kundi la The Blasters. So unajua, kwa hiyo na ni kwamba kumuita kivipi, kwamba alimuona da huyu jamaa mbona anachana sana Modern Twist yuko mtaani anavunja, lakini hajapata sehemu ya platform ya kuweza kuonesha kipaji chake. Kwa hiyo akaona bwana wewe njoo tuliunge kwenye Hard Blasters ili kusudi tuweze kufanya. Na unakuta Jay alivyoingia na aliingia na njaa zake, sio aingia na mangoma mengi, aingia na album na nini na nini. Kwa hiyo ndo hapo kundi lilipoanza kuwa shy toka mwaka 2000 Machozi ya Shuna Damu na nini na nini. Kwa hiyo nadhani hapo ndo hapo lilipoanza kutusua yeye. Kwa hiyo unaona ni kwamba miaka ya zamani ni kwamba watu walikuwa wana stick sana kwenye ile kwamba bwana una kipaji nini, tuanze tufanye muziki tuoneshe kipaji chetu. Lakini sasa hivi zilivyoingia mambo ya mipunga tena, mzee wangu, mambo ya uwekezaji imekuwa ngumu kidogo. Unakuta hata ndugu wa damu wanakuwa wanagombana. Kwa mfano unaweza kuona Nigeria kuna kipindi fulani tulisikia kundi kama la P Square, wale watu ni ndugu wa damu, unajua mapacha kabisa, lakini walitofautiana kwenye masuala gani? Masuala ya mipunga tu, unajua, baada ya mafanikio na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi muziki ni kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye muziki, na ndio maana unakuta ili kuweza kufanya inabidi sasa ni watu kweli muwe blood kweli na muweze kustick kwa pamoja ili muweze kufanya kweli muziki na mtatusua kama unavyoona watu wengine wanaweza kufanya. Yeah.
Okay, neno la mwisho la kumalizia kwa wapenzi wako ambao wanatufuatilia kupitia Safanki TV na kwenye mitandao yetu ya kijamii, namna ambavyo wanapatikana, kama kuna comment zote ama kuna watu watarajie kutoka nini kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana kwa majina ya
Bana, kwanza mimi niwape sana shout out cha Safanki TV kwa sababu nimekuwa ni watu ambao mnaangalia sana vipaji vya kutoka mtaani, na unajua kama nilivyosema hapo mwanzo, unajua mtaa ndo una vipaji halisi vya ukweli, unajua original kabisa, yani vipaji ukitaka kuviona mzee wangu ni mtaani. Kwa hiyo mimi niwape sana shout out Safanki TV kwa big respect yenu ambayo mnaifanya kwa kutoa na kuona watu kutoka mtaani na kuwapa platform kama hii ili watu waweze kuonesha vipaji vyao, au sio? Lakini pia Don Koli, unaweza ukanitembelea kwenye mitandao yangu ya kijamii social network, unaandika tu Don Koli, Donkoli, Don Koli ya Kiswahili kabisa. Unaenda Instagram utaandika Don Koli namba 7 Don Koli, nenda YouTube utaandika Don Koli namba 7. Then mitandao yote ya kijamii nenda tu wewe andika Google, ukiandika Don Koli zitakuonesha zote platform. Don Koli, nenda support. By the way, na ngoma ambayo inaitwa Mtaa nime upload last week. Kwa hiyo na video iko pale. Kwa hiyo mashabiki zangu, watu wangu ambao wana support Don Koli, let's go, let's do it. Au vipi, nendeni mkasubscribe pale nini. Tunataka malike ya kutosha, sababu bila nyinyi ujue sisi hatuwezi kufika kokote. Kwa hiyo njoo kule mwanangu, we andika comment yote nini, andika chochote, tusapotiane, tufanyaje na nini na nini, ili sisi tuenzetu, sababu sisi mziki pia tunaufanya wenyewe pamoja na support ya mashabiki zetu ambao tunawaletea burudani hizi, au sio? So Don Koli sehemu ya nini, nenda sehemu zote, subscribe YouTube channel Don Koli, Instagram, Twitter Don Koli namba 7 Don Koli, au vipi? Much respect, nawapenda sana. Peace.
Bwana, shout nyingi sana kwa Mnyamwezi ambaye tulikuwa naye leo, anaitwa Don to the Call, kama ambavyo umeendelea kumtazama pia. Amefanya unyama sana kwenye Flow Empire leo, lakini pia tuendelee kusherekea muda mchache toka kuanzishwa kwa Safanki TV, ambayo kimsingi ndio TV ambayo inazidi kufanya vizuri kila itwapo leo. Anaitwa Nteze ndio jina langu, ambaye nilikuwa niko hapa Tanzania Finest, lakini kwenye mitandao yote ya kijamii utanipata kwa jina la anaitwa Nteze Official. Dondosha comment yako pale popote pale, nenda kama una chochote ondosha pale, ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunapita nacho kuelekea kwenye ulimwengu mwingine wa mitandao ya kijamii. Shauri nyingi sana pia kwa Safanki TV kwa sababu ndio ambao wameendelea kuiheshimisha game ya rap kupitia mtaani kwa madogo ambao wanafanya vizuri kule chini, lakini wamekosa tu nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Nenda kwenye mitandao yote ya kijamii, andika Safanki TV kuanzia kwenye YouTube, Instagram pamoja na kwingine kote, alafu uweze kushare na sisi chochote kile ambacho kwako unahisi ni ushauri ambao unaweza kutupatia kwa faida vipaji vitakavyokuja baadaye. Sina kingine cha kusema zaidi ya kuendelea kukushukuru wewe ambaye ulikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Hatuna kingine zaidi za kuendelea kukupa shauri nyingi sana kwako, na tuendelee kuona vipindi vizuri na vinavyovutia zaidi hapa hapa Safanki TV, Tanzania, Dar es Salaam ndiko ambako makao makuu yanapatikana. Bye bye.